Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana ameweza kustua kwelikweli mitandao ya kijamii. Watu ni wengi kwelikweli ambao wamekuja na kuanza kumtupia maneno ya hapa na pale Mama Dangote kutokana na hii picha jamani, kutokana na hii picha ambayo tunaiona hapa, picha hiyo kama ambavyo inaonekana hapo, safi kabisa katika mwonekano mzuri. Ni picha nadhani ni moja tu ambayo imeleta shida. Mama Dangote waga ni mtu sana wa kujistiri kama ambavyo anaonekana kwenye picha tofauti tofauti. Kama kuna hizi hapa picha pia tunamwona ambavyo si mbaya, amejistiri sana. Kuna picha kama hizo pia zinamuonesha akiwa amejistiri sana. Unaona bwana, safi kabisa. Lakini pia kuna hii ambayo yupo na mwanae Esma Platnumz akiwa amejistiri sana. Sasa tatizo limekuja, lakini pia kuna hii ambayo yupo dukani kwa Esma Platnumz anasema haya, wateja wetu wa Esma Platnumz, kitambaa nilichovaa mimi kipo dukani kwetu Sinza. Sasa ukiangalia pia hapo vazi lake hilo safi, amejistiri sana, safi. Sasa swala limekuja ni kwenye hii picha ambayo tunaiona hapa. Hii picha bwana imeleta gumzo, alafu ameposti hajaandika kichochote kile. Komenti za watu ziko 2295 kama ambavyo tunaona hapo. Sasa tufungue ili tuweze kuona. Esma ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuja na kusema kwamba kumbe miguu Tomkaka karithi kwa mama yake, hapo nimeelewa. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema wacha dharau basi na mama za watu sawa eh? Akamtagi pale Esma Platnumz. Mwingine akaja akasema tafuta hela, ukiwa na hela hauwi mzee. Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba kila jambo lina wakati, mama, fanya ibada, mrejee Mola wako, jua limeshazama kwako mama, kaweka kimkato. Lakini huyu hapa mwingine akaja akasema aibu tunaona sisi huku watu wa bingwa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema hata mimi jirani yako wa Kola B, yani ni aibu kweli kweli. Huyu pia mwingine akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, aibu naona mimi jamani. Akaja akasema kwamba yani nimestuka jamani, kwa sababu kwamba da hujanizidi mimi yani du, kwa sababu kwamba nakwambia ukisikia mtu uzima, ukisikia utu uzima umemwingia vibaya, ndo huyu sasa. Mwingine akaja akasema mama alikuwa mapepe huyu enzi zake za ujana, kuweka emoji za kunyosha mikono juu. Yakaja akasema mamako angetulia angekuzaa, wacha makasiriko kijana. Mwingine akaja akasema kwamba kama bado hujapata connection ya mwanafunzi wa chuo cha IFM basi njoo DM jamani. Haya. Mwingine akaja akasema kwamba kwa sasa wadada wa kazi za ndani tunao matangazo hayo, kwa sasa kwamba unajikuta uko kama Zuchu au wewe kwamba unajikuta uko kama Zuchu au wewe umeshazeka. Jiheshimu kwa kuvaa nguo za kujistiri, sio kutuwekea mipaja yako nje ya uzee hiyo. Nani anataka aone tofauti na kibenteni chako? Okay. Huyu mwingine akaja pia akasema tafuta hela uishi maisha utakayotaka mwenyewe, mambo mengine usimpangia mtu cha kufanya. Mwingine akaja akasema kwamba isitoshe yeye ni Muislamu thabiti, Ijumaa kama leo ilitakiwa aposti picha ya vazi la heshima, sio hilo la kushindana na watoto. Ni kama nilivyotangulia kusema, ujana hajayaona hayo mambo, kwamba ujanani hajayaona hayo mambo. Mwingine akaja akasema kwamba tafuta hela, makasiriko ya nini ndugu yangu, kwa sababu kwamba maandika huyu kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba mama, kula maisha, umependeza sana. Yakaja akasema kapendeza sana yani. Yasa kwamba du, wacha enjoy bwana. Mwingine akaja akasema Bimdashi umependeza sana yani. Huyu akaja akaandika hapo maneno ya Kiarabu, nasema mora tustiri.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huna mawazo ya kisawasawa. Mwingine akaja akasema kwamba anamshauri asiendelee kufanya hivyo. Mguu mmoja wa mzee upo kabrini na mwingine upo juu ya ardhi. Atumie muda huu kufanya mema na kuitafuta pepo. Mwingine akaja akasema kwamba live the life you love, love the life you live. Mwingine akaja akasema sio wakati wako huu mama wa kutuonesha mapaja yako ya kiutu uzima. Mwingine akaja akasema kwamba si haki kuvaa vinguo hivyo hata kama mwanao ni msanii. Duniani tunapita mama, badilika, wewe zako umeshazimaliza. Mwingine akaja akasema kwamba mama la mama Kigoma, mwenzangu Kigoma tunajivunia mama, umetuimarisha, umetuheshimisha lala. Umetuheshimisha lala. Umesema kwamba msiba mkubwa huu jamani, kwa sababu kwamba wewe ni mama, usijisahau na maisha ya dunia, ukajiona mfalme na mavazi yako ya kukosa heshima mbele ya jamii. Mwingine akaja akasema sisi tunao kuangalia kwa roho ya kimaskini tunaona kama unazingua because umri wako usha kuanza kuwa kwenye muonjuo. Sijui ana maana gani muonjuo, sijui ndo nini jamani. Lakini ndo hivyo, watu wameweza kumshambulia kweli Mama Dangote na kumuona ni amekosea sana kuvaa nguo kama hiyo wakati yeye ni mama na mtoto wake, na watoto wake washakuwa wakubwa na nini. So ndo hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.